Ni kweli shehe hapa kidogo utaratibu umeuzungusha. Mimi katibu mkuu nikiri kwamba kwanza mimi nina tatizo, Sheikh Kabeke ndugu yangu, kwa hiyo isije kaonekana mandugu tunataka kutumia vibaya meza kuu. Lakini la pili, marehemu Sheikh Kabeke babake alinipokea mimi nikiwa naanza kazi ya ukuu wa wilaya. Nakumbuka siku ya kwanza nimefika, katibu mkuu nilienda kumwaga mzee Kawawa baadaye. Akaniambia ukifika Kigoma kuna mtu mzee anaitwa Sheikh Alfani Kiumbe. Watu wa Kigoma wanafahamu. Ndio madrasa ya kwanza sio Tanzania, mpaka Kongo, Burundi, Rwanda, na shehe wote walikuwa wanakuja kujifunza Qur'ani na ualimu Ujiji. Nilipoenda kwa mzee Kiumbe ndio nilikula kwa mara ya kwanza nilipofika Kigoma. Ndege ilikuwa nafika jioni. Lakini asubuhi chai ya kwanza kunywa Kigoma nimeanza UDC nyumbani kwao huyu bwana. Lakini
Sallu ala nabi.
kwa mimi ndugu yangu, lakini mimi niseme katibu mkuu na anasema anakuja kuja sana, lakini ananilaumu kila siku, anasema yakikuzidia ndio unatokea. Naambia sasa yakinizidia nikiwa nakimbilia kwako, maana yake huku ndio kuna amani. Lakini kuna hekima nyingi sana, kuna wazee wengi sana ambao ni msaada. Napoonekana nafanya mazuri, hao wazee wana mchango mkubwa sana. Baada ya kusema hayo, nishukuru, nimuombe kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama mkoa. Karibu sana mwenyekiti.
Salamu alaikum. Ndugu Katibu Mkuu wa CCM, ndugu Sheikh Kabeke, Katibu Mkuu wa BAKWATA wa mkoa huu, mashehe wa ngazi kuanzia mkoa, wilaya, kata, matawi, misikiti. Mimi tulikuwa nadhani Nyambiti. Nilipokuwa Nyambiti nikakumbuka nilikuwa na shehe nilikuwa nakaa kule, nikawauliza, basi wakaniambia mambo ya kukosa mawasiliano yana shida zake, wakaniambia itangulia. Sasa huyu naye ndiye akanipa hilo wazo kwamba angependa kesho. Nikasema haya, twende, wala sikujibu, nikakaa kimya, kwa sababu Sheikh Kabeke tumetokea kuwa marafiki, na mimi ni kati ya mmoja wao niliyomfanya afahamike sana mji huu na mkoa huu. Sasa wapo wengi, wengine ni kalangu, mimi nilikuwa nakaa Mkanyenye. Kwa hiyo mashehe wa mikoa waliokuwa karibu wanakaa maeneo haya haya, na marehemu Mafuta, wako wengi tu, tulikuwa maeneo haya kutoka kwa marehemu Idi Mtingwa, nadhani ni eneo hili hapa, kwenda mpaka kule barabara ya Nkurume inapoishia, ilikuwa maeneo haya haya kati ya Rufiji na Uhuru. Sasa wengine walikuwa wadogo, sasa naona sasa hivi wamekuwa na wao kumbe wamo humu kwenye uongozi. Naona kina Nuru Maluhata wa Kirumba. Sasa mimi sikujua hizi jumuiya mbili JUWAKITA na JUWAKIPA. Juvikiba. Leo ninajifunza vingi sana. Lakini tukiwa huko mtaani nafahamiana na wengi tu hapo. Kama nilivyosema, wengine ni karamu, wengine wazee wetu, lakini siku zote niko nao vizuri. Na bahati nzuri hata huyu diwani alikuwa diwani mstaafu, siku hizi diwani mstaafu, aliniwekea zege kwenye barabara yangu kwenda nyumbani. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa kufanya niwaone kwenye kofia tofauti tofauti hapo, ukiacha na undugu na urafiki tulionao. Lakini kama alivyosema Sheikh Kabeke, taasisi kubwa kama hii huwa haikosi mabonde na milima, mabonde na milima. Huko nyuma tumepita nao kwingi kwenye matatizo. Nadhani hata hili baraza la amani, unakumbuka Sheikh Kabeke, tulihangaika sana kupata ujumbe, lakini mmejitahidi sana, mmekuwa na mshikamano mzuri, na ndio kitu cha muhimu. Siku hizi fujo fujo za mjini tulizokuwa tunazisikia hatuzisikii, maana taasisi kubwa kama hii mkifarakana kidogo mpaka wengine tunatetemeka. Mmejitahidi sana, na sio hawa gani Waislamu tu walikuwa na mifarakano, hata dini nyingine. Sehemu nyingine, kumbuka kuna dhehebu moja hapa mjini mpaka waliita Field Force, lakini ni kugombea madaraka tu, lakini nao naona wametulia, wameyamaliza, na ndio tunachokitafuta. Sheikh Kabeke, ukizungumza amani ni pamoja na amani za taasisi zetu, kuwe na amani ya kutosha. Na hakika ndugu zangu hapa, nayependa kumsikiliza zaidi ni huyu tuliyemleta. Tumemleta ili aongee na nyinyi. Kwanza mkoa wa Mwanza una bahati, kwa mara ya kwanza tunapata mlezi wa mkoa ambaye ni katibu mkuu wa chama. Huko nyuma tulikuwa na walezi wengi tu, maana ni utaratibu kwenye chama, lakini wengine wala hamkuwafahamu, maana walikuwa anakuja mara moja moja sana. Katibu mkuu na wewe usituletee kwamba umekuja leo ndio solo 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 solo, tunakuja kukuona. Tujenge mazoea ili tusipoteze sura. Baada ya kusema haya, nikukaribishe sana uongee na hapa.